Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Leo tarehe 13 mwezi wa 7 2024 matokeo ya kidato cha sita yametangazwa rasmi, na katika video hii nahitaji nikuoneshe namna ya kuyatazama matokeo hayo. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uingie katika search engine yoyote, na mimi nakurecommend utumie Google Chrome. Kwa hiyo utaikliki Google Chrome kama unavyoiona hapa naichezea, utaikliki Google Chrome na ukibonyeza namna hii utaingia katika peji ambapo patafunguka namna hii. Unachotakiwa kufanya hapa, andika neno NECTA. Right? Ukiandika neno NECTA una search, na ukisearch namna hii kitakachokuja kufunguka itafunguka ukurasa wa NECTA katika muonekano ufuatao. Itafunguka ukurasa wa NECTA namna hii. Ukishafunguka namna hii, wewe utakachotakiwa kufanya, unaweza ukabonyeza neno NECTA lenyewe hapa juu. Ukishalibonyeza neno NECTA lenyewe hapa juu litafunguka namna hii, na mwisho wa siku uta scroll down mpaka utafika kwenye sehemu hapa pameandikwa news. Nafikiri unaweza kuona matokeo ya kidato cha sita 2024, matokeo ya mtihani wa ualimu, matokeo ya mtihani wa ualimu wa GATCE na matokeo ya mtihani wa ualimu katika namna zote hapo unaweza ukaona kulingana na wewe. Kwa mfano watu wa kidato cha sita utakliki hii kidato cha sita na itafungua shule zote ambazo ziko hapa. Sasa hii ni orodha ya shule zote, unaweza ukapata jina la shule yako kulingana na alfabeti ambazo ziko hapa. Alfabeti ya jina la shule yako unaweza ukachagua hapa juu, lakini unaweza kama umeshindwa kuipata namna hii, unaweza ukabonyeza hivi vidoti vitatu hapa juu na ukaja kwenye sehemu hapa pameandikwa find in page, utakliki hapo na utaandika ile shule yako, kwa mfano Feza. Ukiandika Feza unaona inajishusha yenyewe. Utaklik mistari hapa, utaanza kuiona shule yako ilipo Zanzibar Feza. Unaweza ukachagua Feza Girls, unaweza ukachagua Feza Boys, na ukikliki matokeo unayaona namna hii. Hii ndio namna pekee ya kutazama matokeo yako. Thanks for watching, see you next time with me Teacher D. Bye bye.